23 24, kamati ya fedha na utawala ilifanya vikao kwa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, tarehe 2 mwezi wa 3 2024 na 27 mwezi wa 3 2024. Maazimio yalitolewa katika vikao hivyo pamoja na utekelezaji wake unaonekana kwenye muhtasari ya vikao vilivyoambatanishwa kwenye kabrasha. Aidha, kamati ilifanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo kwa kipindi cha robo ya 3 23 24 tarehe 3 mwezi wa 5 2024 kama ifuatavyo. Ujenzi wa jengo la kitega uchumi katika soko la Manzese. Wajumbe wa kamati walishauri management ya manispaa ijipange na kuweka utaratibu mzuri wa kukabidhi maeneo ya ujenzi kwa wakandarasi bila ya changamoto ya uwepo wa miundombinu ya umma kama DAWASA, TTCL ili kuepuka ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi hiyo. Pili, wajumbe waliutaka uongozi wa soko la Manzese kuhakikisha mtaro wa maji taka unasafishwa na kwa kuondoa taka na mawe yaliyotupwa ndani ya mtaro husika ili kuruhusu maji taka ya machinjio kutiririka kwa urahisi. Tatu, wajumbe wa kamati walimtaka mkuu wa idara ya biashara na uwekezaji na mkuu wa idara ya mazingira kuchukua hatua dhidi ya mmiliki wa baa ya Cape Town iliyopo pembezoni mwa soko la Manzese kutokana na kutiririsha maji taka kutoka kwenye mashimo ya maji taka ya baa hiyo hadi kwenye machinjio ya kuku. Mwisho, wajumbe wa kamati walishauri mkandarasi aliyejitolea na kujenga kizimba cha kukusanya taka katika machinjio ya kuku Manzese kuomba kukarabati kizimba hicho kutokana na kubomoka kwa mfuniko wake. Pili, soko la Mabibo. Wajumbe wa kamati walishauri timu ya management kuona umuhimu wa kujenga banda, yani shed, nyingine pembeni ya banda maarufu kwa jina la Mlimani City ili kuongeza idadi ya meza na wafanyabiashara wanaoendelea shughuli zao chini ya mabanda. Katika eneo hili, Mstahiki Meya, ni kwamba sasa pale pamekuwa pazuri, banda wafanyabiashara wanafanya biashara katika mazingira rafiki na kisha wamelipa banda lile jina maarufu kama Mlimani City. Wajumbe wa kamati walishauri kusafishwa kwa na kuboreshwa kwa mfereji ya kupitisha maji ya mvua ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua wafanyabiashara wanaotupa taka katika mifereji hiyo. Mapato ya ndani kuishia tarehe 31 Machi 2024. Mwezi Machi 2024 halmashauri imekusanya mapato ya ndani yenye jumla ya shilingi bilioni 3.09 sawa na asilimia 109 ya lengo la makisio ya mwezi kwa makisio ya mwezi kiasi cha shilingi bilioni 2.83. Hivyo kuanzia mwezi Julai hadi kuishia tarehe 31 Machi 2024 halmashauri iliweza kukusanya mapato ya ndani yenye jumla ya shilingi bilioni 26.43 sawa na asilimia 75 ya lengo la makisio ya mwaka ambayo ni kiasi cha shilingi bilioni 35.25. Fedha za ruzuku ya matumizi ya kawaida. Ruzuku ya matumizi ya kawaida yani OC ilipokelewa mwezi Machi 2024 ni kiasi cha shilingi milioni 381.13 na hivyo kufanya jumla ya mapato ya OC yaliyopelekewa kuwa ni kiasi cha bilioni 1.2524 sawa na asilimia 88 ya makisio ya mwaka ambayo ilikuwa ni bilioni 1.39. Ruzuku ya mishahara iliyopokelewa mwezi Machi 2024 ni shilingi bilioni 5.61 na hivyo kufanya jumla ya ruzuku ya mishahara iliyopokelewa kuwa shilingi bilioni 50.57 sawa na asilimia 75 ya makisio ya mwaka ambayo ni kiasi cha shilingi bilioni 63.44. Ruzuku ya miradi ya maendeleo iliyopokelewa mwezi Machi 2024 ni kiasi cha shilingi milioni 799.23.27 na hivyo kufanya jumla ya ruzuku ya miradi ya maendeleo iliyopokelewa kwa shilingi bilioni 9.881 sawa na asilimia 63 ya makisio ya mwaka ya shilingi bilioni 15.57. Hivyo jumla ya makusanyo yote ya mapato ya ndani ya ruzuku kuanzia mwezi Julai 2023 hadi Machi 2024 kufikia shilingi bilioni 88.12 sawa na asilimia 76 ya makisio ya mwaka ambayo ilikuwa ni bilioni 115.64. Mapato ya kituo cha mabasi Magufuli. Mwezi Machi 2024 mapato ya kukusanya katika kituo hiki ni sawa na shilingi milioni 219.51 sawa na asilimia 44 ya lengo ya mwezi la shilingi bilioni 500. Aidha kuanzia milioni 500. Aidha kuanzia Julai hadi tarehe 31 Machi 2024 jumla ya shilingi bilioni 3.34 zilikusanywa sawa na asilimia 56 ya makisio ya mwaka ambayo ni kiasi cha shilingi bilioni 6. Mchanganuo wa mapato ya ndani kwenye miradi ya maendeleo. Ilielezwa kuwa hadi mwezi Machi 2023 halmashauri ilichangia mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 8.85 kwenye miradi ya maendeleo kwa mchanganuo ufuatao. Miradi ya maendeleo ni kiasi cha shilingi bilioni 6.32, TARURA ni kiasi cha shilingi bilioni 1.26, Mfuko wa wanawake ni kiasi cha milioni 505.7, mfuko wa vijana ni kiasi cha milioni 505.7 na mfuko wa watu wenye ulemavu ni kiasi cha shilingi milioni 252.95. Matumizi hadi mwezi Machi 2024. Mwezi Machi 2024 halmashauri ilitumia jumla ya shilingi bilioni 9.54 na hivyo kufikia kiasi cha shilingi bilioni 79.80 sawa na asilimia 69 ya bajeti yake ya matumizi iliyopangwa. Kati ya fedha za ruzuku hizo, kiasi cha shilingi bilioni 5.61 kilitumika kulipia mishahara na kiasi cha shilingi milioni 381.13 ni ruzuku ya matumizi mengineyo na kiasi cha shilingi milioni 95.28 ilitumika kwenye miradi ya maendeleo. Kwa fedha za makusanyo yake, kiasi cha shilingi milioni 941.87 kimetumika kulipa matumizi ya kawaida na kiasi cha shilingi bilioni 1.31 ni miradi ya maendeleo. Aidha, hadi kufikia Machi 2024, bakaa ya kiasi cha shilingi bilioni 6.34 kimetumika sawa na asilimia 78 ya bakaa zote zenye jumla ya shilingi bilioni 8.15. Kamati ya Fedha na Utawala ilifanya kikao cha robo ya tatu tarehe 7 mwezi wa 5 2024 kujadili na kupitisha taarifa mbalimbali zikiwemo: moja, taarifa ya manunuzi yaliyofanyika robo ya tatu 2023 2024, taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo robo ya tatu 23 24, taarifa ya mkaguzi wa ndani robo ya tatu 2023 2024 ambayo imeambatanishwa kwenye kabrasha, taarifa ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika kikao hicho wajumbe walishauri mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, wajumbe wa kamati walitaka idara ya biashara na uwekezaji na idara ya mazingira kuchukua hatua dhidi ya mmiliki wa baa ya Cape Town iliyoko pembezoni mwa soko la Manzese kutokana na kutiririsha maji taka kutoka kwenye mashimo ya maji taka ya baa hiyo hadi kwenye machinjio ya kuku. Pili, wajumbe wa kamati walishauri mkandarasi aliyejitolea na kujenga kizimba cha kukusanyia taka katika machinjio ya kuku Manzese kuomba ukarabati kizimba husika kutokana na kubomoka mfuniko wake. Tatu, wajumbe wa kamati walishauri timu ya management kuona umuhimu wa kujenga banda shed lingine pembeni ya banda maarufu kwa jina la Mlimani City ili kuongeza idadi ya meza na wafanyabiashara wanaoendesha shughuli zao chini ya mabanda.
Labda nianze na swala la kwanza kuhusiana na ujenzi wa kitega uchumi cha halmashauri. Kumbuka huu ni mjadala ambao tulishawahi kujadili mara kadhaa hapa katika baraza kwamba halmashauri inatakiwa na vitega uchumi kuongeza mapato yetu ya ndani. Nashukuru kwamba mmeweza kujadili kwenye kamati hii, na mimi nitajikita zaidi kwenye kitega uchumi cha pili ambacho mmekizungumzia kuhusiana na hili soko la Mabibo. Ni vizuri kwamba mmeona pale panafaa kutumika kama sehemu ya kitega uchumi, na nimshukuru mkuu wa mkoa baada ya kufika akaweza kuzimaliza zile changamoto zilizokuwepo kati ya wale watu waliokabidhiwa pamoja na halmashauri, na ule utata uliokuwepo umeweza kuondoka. Sasa liko chini ya halmashauri moja kwa moja ikisimamiwa na mkurugenzi wetu ambaye ni katibu wa baraza hili. Hichi ambacho kamati imekifikiria, mimi ninavyokiona ni kidogo kwa ukilinganisha na malengo ya halmashauri tunapotaka kuelekea. Sehemu ya Mabibo pale, ile soko ni sehemu potential, ni prime area, ni eneo ambalo tunatakiwa tuweke kitega uchumi kutuingizia fedha ambazo kama inawezekana iwe zaidi hata ya basi stendi ya Magufuli. Natamani soko lile ifanyike ikiwezekana feasibility study, kitu kinaitwa feasibility study, iangaliwe viability ya mradi ambao tunataka tuuwekeze pale, na tusibadilishe mradi, ibaki kuwa soko vile vile. Tuangalie tunaweza tukalipa fedha yetu hata kama tunaamua kukopa, ni baada ya muda gani tunarudisha mkopo huo na halmashauri inufaike na mapato hayo. Hata kama tunatoa fedha zetu za ndani, basi ijulikane fedha hizo ni kuanzia lini tunaanza kuzivuna. Ndio umuhimu wa kufanyika hii feasibility study. Natamani jengo linalokwenda kujengwa pale isiwe kujenga shedi. Natamani lifanyike jengo kubwa ambalo litawa accommodate wafanyabiashara wengi zaidi. Tukiangalia halmashauri za jirani wana miradi ambayo inajulikana. Kwa mfano Ilala wana machinjio kubwa ambayo inajulikana na wameijenga kwa takriban ya zaidi ya bilioni 54 ile machinjio.
Lakini wana masoko ambao wameyajenga kwa gharama zaidi yanazidi bilioni 10. Wanayo masoko Kigamboni wanayo, Ilala wanalo, Kinondoni wamejenga, lakini Ubungo hatuna soko ambalo linatutambulisha sisi kama wana Ubungo. Tunashukuru sisi tuna soko la ndizi ambalo linajulikana kwa Dar es Salaam na jina sasa hivi linaitwa Mahakama ya Ndizi. Tunatakiwa tu capitalize hiyo opportunity tuliopewa, yaani tutengeneze soko la standard la ndizi ijulikane. Kienda kanda hii ya Pwani soko la ndizi lipo Ubungo. Kwa hiyo natamani hicho kitu kifikiriwe vizuri na zaidi kuhusiana na uwekezaji huu. Swala la pili, mapato ya ndani kuishia Machi 31, 2024 inaonekana mpaka 31 tumekusanya asilimia 75 ya lengo letu, ambalo lengo letu ni bilioni 35. Tumekusanya bilioni 26. Kwa hiyo tuna asilimia 25 hatujazikusanya. Sasa nilikuwa natamani kufahamu, kwa sababu tumebakiza miezi michache, kota tuifunge na tuje tujumuishe mapato yetu. Je, tuna uwezo wa kumalizia asilimia 25 iliyobaki? Natamani pia kusikia mikakati ya kuimaliza hii asilimia 25, kwa sababu kama tumejiwekea lengo bilioni 35 tukikusanya less itakuwa aibu kwetu sisi madiwani, kwa sababu tuliipitisha wenyewe hapa. Kwa nini tushindwe? Lazima tufike asilimia 100 ya makusanyo.
Asante mwenyekiti, kwa niaba ya meneja wa wilaya Ubungo nikiri kwamba ni kipindi kirefu sasa ambacho kimepita kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana mpaka mwezi wa 4 mwaka huu. Mvua kubwa zimeendelea kunyesha na kuharibu miundombinu yetu ya barabara, lakini hatukunyamaza, tuliendelea kufanya tathmini kwa ajili ya kuzombea fedha. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye baraza lako hili, hatua ambazo zimechukuliwa upande wa TARURA ni kwa ajili ya kuzitangaza barabara ambazo hivi karibuni zitaanza kufanywa matengenezo. Tuna barabara za aina mbili. Barabara za kwanza ambazo zinatangazwa kwa ajili ya kupata wakandarasi kwa ajili ya matengenezo ni barabara zile ambazo zimo kwenye mfumo wa EPA, kwa maana zimeshaanza kufanywa maandalizi kwa ajili ya kutangazwa. Zipo barabara nyingi, niweze kutaja mfano, tuna barabara Temboni Police Post, kibanda cha mkaa, Msumi, Magengeni, Michungwani na barabara nyingine zote, mfano Lapazi, TAKUKURU Luguluni, Sabato, barabara za Mbezi Makabe kwa Msuguri, barabara ya Riverside, zote tuna barabara nyingi za vumbi ambazo zinaenda kutengenezwa, zinaenda kutangazwa mwanzoni mwa mwezi wa 6, tayari zipo kwenye EPA, kwa maana mwezi wa 7 soon zitaanza kufanyiwa matengenezo. Lakini pia katika matengenezo ya barabara, kwa barabara zetu za ndani zingine ambazo tunashirikiana pia na waheshimiwa madiwani kwa ajili ya kuzitaja zile barabara ambazo zimekuwa critical kwa ajili ya kufanya heavy grading, ambao tayari mpango wa heavy grading utaanza hivi karibuni kwa ajili ya kuzichonga hizo barabara. Mfano ni mwezi huu wa 6 barabara zinaenda kuchongwa baada ya kikao hiki ambacho mimi nimesimama hapa kuchukua mchakato unaendelea kufanya kule kwa ajili ya manunuzi ili kumpata mkandarasi ambaye ataingia site kwa ajili ya kuchonga barabara. Na mpaka sasa yuko kwenye hatua nzuri kwenye kipindi cha manunuzi. Mfano barabara ambazo amezitaja mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi, kuna barabara ya Makamba, kuna barabara Magari Saba, kuna Konoike, kuna Beda Amri, kuna Juhudi Mkoroshini, kuna Fabiani, kuna Makalia Mawe, kuna Machimbo na pamoja na Msumi, ambayo hii barabara iliachwa kutengenezwa kwa sababu ilikuwa ipo pia kwenye mchakato wa kutangazwa kupitia DMDP na tayari ishatangazwa na mchakato wa manunuzi unaendelea, lakini kulingana na uharibifu wa miundombinu wa barabara hii pia itaenda kuchongwa kwa awamu hii ili wananchi waendelee kupita wakati tunasubiria hayo matengenezo wa mpango mkuu wa DMDP. Naomba niweze kujibu kwa sehemu hiyo, na barabara zote za kata zote mbalimbali Zinaweza kwenda kuchongwa hivi karibuni kwa mujibu wa barabara zote ambazo zimekusanywa, kwa sababu kila kata kuna injinia wa kata. Injinia wa kata anakusanya barabara kwa kushirikiana na madiwani na wenye viti, wanazileta ofisini, tunachakata kwa pamoja, zinaweza kufanyiwa kazi immediately. Asante mwenyekiti.
Na kwa maana hiyo nimewataka wawe na ziara ya kuwatembeza madiwani katika miradi yote ya DAWASA, nao wajue. Sisi kama mamea ambao ni wawakilishi wenu tumeshatembelea maeneo mengi, lakini sasa ishuke mpaka huko chini ili tuweze kuona uhalisia wa mambo. Inapotokea tatizo, waheshimiwa muweze kujibu. Mkurugenzi, nikushukuru sana na CMT yako kwa kazi kubwa unayofanya, na mpaka hapa kwa kweli tunakwenda vizuri sana. Na baada ya kusema hayo, nirudishe mama afisa mkuu wa TAKUKURU, kamanda wetu, kutufikie salamu kwenye kamati ya usalama ya wilaya. Tunaishukuru sana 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 kadri ambavyo tunakwenda vizuri na mnatusaidia sana, tunaona ustawi jinsi ulivyo. Msisite kutushtua hata katika miradi pale mnapoona kuna tatizo, kwa sababu nyinyi mna macho mengi. Msisite kutushtua ili kuona panapoharibika tukaenda vizuri. Nasema haya kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha nikitembelea miradi huwa siweki futi kupima, lakini nyinyi mkikagua mnakwenda na vifaa vyote kupima na kuona kila kitu. Kwa mimi niseme inapotokea hiyo tuwasiliane ili mambo yaweze kwenda vizuri.